Wanaume wengi wanatongoza kwa simu. Wewe ukiwa unaenda live, automatically unakuwa tofauti na yule ambaye anatumia simu. Wewe unaonekana confident na more masculine kuliko yule ambaye anatumia namba za simu kumtongoza. Hello guys, welcome. It's Joram. Okay, so umeona mtoto mkali mbali au umekutana naye au amekaa hapo pembeni, afu hujui uanzaje. Umemkubali kweli mwanangu, afu hujui uanzie wapi, hujui unaanzaje kumtongoza, Hujui ufanye nini. Yeah, probably mimi ishanikuta zamani sana kabla sijajua hizi step ambazo naenda kukupa. Kwa leo sina script kabisa. Leo nimekuja natural, yani njia gani mimi natumiaga kuchukua namba za mademu na kuonyesha interest kwa mademu. Kwa pay attention mpaka mwisho wa hii video, na kama wewe ndo mara yako ya kwanza unajoin hii channel, make sure ume like, ume subscribe, pia ume comment kwenye hii video kwamba hey, nataka nijue na mimi kufanya hivi na hivi, au kama umependa, unataka kuna kitu labda to fix, you're welcome. Kwa make sure ume hit the sub button, make sure ume like the video, make sure ume subscribe. Peace. Ya kwa mimi nikimuona demu mkali inategemea na different settings, inategemea yukoje. Kama anatembea njiani huwaga kwangu mimi ni rahisi sana. Kama amekaa huwaga ni kuna kaugumu fulani kwa sababu process zinakuwa ndefu kidogo. Kama amekaa pembeni yangu, hiyo the easiest I can do. Yaani rahisi mno. Kwa mimi huwaga napendelea akiwa amekaa pembeni yangu au akiwa anatembea. Kwa nianze na akiwa anatembea. Kama akiwa anatembea huwaga ni advisable au unashauriwa unatokea kwa mbele. Au kama unatokea kwa nyuma ndio inakuwaga ni very very good kwa sababu hawezi akakuona ukiwa unakuja, which is good. Au kama anatembea, mi huwaga nafanyaje? Kama anatembea ni sehemu na cheki settings, na cheki mazingira, na cheki hali ya hewa, na cheki anapotembea, na cheki jinsi anavyotembea, na cheki anachokifanya. Sasa ile ndo kitu inanipa mimi kwanza cha kitu ambacho tunaita icebreaker au conversational starter. Yes, kitu tu fulani cha kuanzisha mazungumzo. Yako mimi natafuta na scan kama reptile, kama mtu fulani, yes, kama ni G au reptile au li masculine au li jamaa li alpha mwanaume, na scan mazingira. Anatembeaje, anafanyaje, ananukia je, ana nini, kipi kina stand out. Umeona? Nikisha identify sasa ndo na kama anatembea na kama nampita hivi hatua kadhaa. Yaani ametembea nampita kama hatua mbili hivi afu nageuka. Kwa mfano kama kuna dem juzi kati hapa alikuwa anatembea, afu nika notice akawa anatumia simu sana, afu kuna mtaro pembeni. Nikampita hatua kadhaa. Afu nikamgeukia nikamwambia, hey mambo, angalia angalia usiingie kwenye mtaro, umekosa kosa kuingia hapo. Akacheka, akishacheka tu imeisha. Kwa akacheka, afu nikamwambia, hey, unaitwa nani? Ah, naitwa nani, unaelekea wapi? Damn, tayari ashaanza conversation. Easy peasy. Sasa hatua ya pili ni kama akiwa amekaa. Sasa kama akiwa amekaa inategemeana amekaa wapi. Akiwa amekaa peke yake sehemu, labda ni sehemu anapunga upepo, lazima utafute kitu tunaitwa conversation starter. Lazima uanzie kuongea naye. Huwezi tu kaanzia out of blue kuomba namba, si ndio? Wewe mwenyewe unajua ilivyo extremely difficult. Kwa inabidi utafute. Kama amekaa ni sehemu ni kwenye park, unaona kabisa huyu labda anapunga upepo au ni beach au ni wapi, ndio wao joto kali kinoma, afu unakaa pembeni yake, wao kuna joto kali mambo, unaona, wao kuna joto kali mambo, unaona, automatically ata reply yake iwe positive au negative. Ah, mbona hamna joto? Tayari ameshaanza kuongea na wewe. Hicho ndio tunachotaka, ongea, reply back, si ndio? Ah, okay, unaitwa nani bibi? Oh, unafanyaje hapa? Damn, si ndio? Kama amekaa sehemu anakula ni restaurant, inakuwaga ni simple sana kwangu, kwa sababu sina mimi naenda kuchukua msosi, kama nimeenda kula, lakini naenda kuchukua msosi afu najifanya nimesahau labda kinywaji au soda au nini, asa wahudumu wanachelewa, ngoja niende nikafuate mwenye. Kwa naenda namwachia pale, hey mama, nimchekia hapa, nakuja jana, awe na wenzake awe peke yake. Hiyo ni powerful, extremely powerful. Naacha msosi hapo, naenda nikirudi, oh asante, karibu tule. Oh asante, damn, ameshajibu. Tunachotafuta ni reply tu, kishamsemesha reply, sababu tunachoogopa wengi ni kwamba ukimsemesha asireply, si ndio? Au tunaanzia wapi? Mimi nimekupa scenario ambazo ni tofauti ambazo unaweza ukatumia kuanzia. Kwa hii video itakuja in series. Au leo tu focus kwanza kwenye openers au conversational starter, si ndio? Sasa conversation starter unaianzaje? Conversation starter Inakuwaga ni kitu ambacho kinaanzisha mazungumzo. Kitu tu chochote ambacho kinasababisha mwanze kuongea. Inaweza ikawa ni mwanaume au mwanamke. Mwanaume, mwanangu Yanga jana wamecheza vizuri kinoma. Yeah. Kwa wanaume wakuwaga ni easy sana kwa sababu vitu common kama mpira au hali ya hewa au siasa, si ndio, au mazingira popote tu. Lakini kwa wanawake ilibidi uonyeshe sexual interest. In conversationstarters zinaweza zikawa za tofauti. Kwa mfano kama mimi naweza nikawa napita dem afu lazima nimpite ili uonekane kwamba ukuwa admire. Nimeshakufundisha kuignore, unampita kwanza. Afu kama kuna kitu ulisahau au ulinotice, afu ndo inabidi umwambie sasa. Angalia umekupita hapo, unaona unaingia, afu unaisema kwa sauti, kwa confidence kama mwanaume, kwa sababu ukiwa timid atasema umeshaua attraction bro. Kwa ni lazima uwe na confidence afu uiseme kwa sauti. Umempita, ananukia vizuri. Wow, unanukia vizuri kinoma. Damn. Yaani unanukia. Asante, akishajibu tu. Damn, tayari tu umesha strike conversation. Oh, by the way, inaitwaje perfume yako? Inaitwa, okay, ni nzuri. Hivi ni unisex au nini? Afu unaelekea wapi? Unaelekea hivi au simple. Inakuwaga ni hivi, pattern ni hiyo hiyo. Check weather. Baby, pia unajua wewe ni mrembo kinoma, yani. Kutembea kwenye jua kama hivi so vitu vyako hivi. Tafuta gari au nikutafutie gari. Oh, yeah, simple. Damn. Msosi. Conversation starter bro ndo kitu unahitaji. Trust me. Conversation starter ndo kitu unahitaji. Anatembea, hey mambo. Hiyo haiweki kwa sababu kila mtu atakuja atamwambia hey mambo Juma, Asha, ashazoea kila siku kuambiwa hivyo. Ndio maana kuambiwa tofauti, wewe umpite kabisa. Sababu kuna mtu anamfuata. Ukimfuata afu kumsemesha hapo hapo hajakuona unamshtua. Kuna siku mimi nilishai kumtokea mtu dem pembeni, afu mimi nakuaga na sauti nzito. Nikishaona tu dem automatically voice inakuwa deeper. Kwa nikamuona afu nikamsemesha kwa sauti nzito. Wow, dem alishtuka. Sasa ukishamshtua kama vile anakuogopa, sasa inakuwa umeua attraction. Umeona? Kwa hiyo inabidi umpite kwanza, akuone kabisa umempita, afu akuone ukimgeukia. Si ndio? Mara nyingi wanashauri u approach kwa mbele, utokee kwa mbele ukiwa na approach. Utokee kwa mbele akiwa anakuona anakuwa ni powerful, unamsemesha hey sorry. Sasa kuna hii trick nyingine, inaweza ukajifanya kama unaulizia mahali afu unapajua labda unaulizia posta. Kwa mfano kama uko Dar, uko zako maeneo labda ya Mwenge, afu unaulizia hey, hivi Mlimani City ni wapi? Atakujibu, atareply, lakini waga hii haiweki kwa sababu unaonekana so confident, so mwanaume. Confident ni ile ya kiume ambayo demu ana admire kweli, jamani unique, ni wa tofauti. Ni ile ametafuta, amescan mazingira afu akatoa starter yake, si ndio? Mfano mimi nacheki anavyotembea, anavyotumia simu, jinsi alivyovaa, jinsi anavyo labda hair settings ilivyokaa, weather, nacheki hali ya hewa, nacheki mazingira anayotembea, kama kuna chochote ambacho chochote bro kinaweza kikawa ni conversation start. Trust me. Hii ni zoezi, jaribu. So lazima, so kwa ajili ya intention za kuchukua namba au kumfanya demu wako au fanya, yani kujifunza tu kesho au kesho kutwa au the whole week spend ukiwa unatafuta conversation starters. Chochote cha kuanzisha conversation itakuwa ni very helpful. Nenda kama uko chuo au uko sehemu popote, ukienda restaurant, demo amekaa mwenyewe au amekaa na watu, inakuwaga powerful. Hey mambo, sorry, nimemchekia hapa na kuja chapa, saidia kufukuza fukuza nzi, una smile, demu naye ana smile, okay, na shida. Unaenda unarudi, unachukua karibu, umenichekia afu usipo piga hata vijiko viwili. Ah, mna asante, nimeshiba. Mambo, by the way unaitwa nani? By the way unaitwa nani? Akishakupa tu jina, bam, ya umekaa unaanza. Kwa hatua ya pili nitakuja tuongee, lakini for now jifunze kuanzisha conversation. I can strike conversation with anyone kwa sababu mimi ni conversation starters. Nikishaanzisha tu conversation, automatically umekill ile resistance ambayo wewe mwenyewe unaanza kujiamini, unaanza kuwa confident kwa umekuwa umekill resistance ambayo kila siku unakuwa unayo. You get the point? Afu na ule pia mtu unakuwa hujamuaffect kwa sababu kumwanzisha tu mtu, kila mtu anaogopa stranger, kila mtu anaogopa mtu ambaye hamjui, wa kiume au wa kike. Ukishaonekana uko friendly au mtu fulani trustable, Demu anashusha gadi sasa, anashusha zile defense mechanism, anakaa kusikiliza sasa. Pale sasa ndo unaweza ukaanza kumseduce, ukaanza kumtupa nyavu sasa. Tofauti na kama hujaanzisha conversation ukapewa tu namba, haita work kwa sababu nyingi unazopewa unapewa haziwork kwa sababu hujaonyesha, huja display personality kwanza, hujaonyesha kwamba mimi ni high value. Na kujua kuanzisha mazungumzo ni quality ya mwanaume ambaye ni high value. Kwa conversation starter na kurudia kwamba inaweza ikawa chochote, alivyovaa, color coordination, jinsi gani amevaa, anapenda colors, chochote, hali ya hewa, nywele alivyoziweka, anavyotumia simu, anavyotembea. Kwa mfano kama mimi, kuna demo alikuwa anatembea haraka, trust me, kwa anatembea fast kweli, nimemchase, ni mzuri, nimchase, afu nikamfikia nikamwambia, "Hey bibi, mbona wahi hivyo, umeacha maharage jikoni nini unayawahi?" Yeah, damn, tukaanzisha conversation, it was quite interesting, chemistry ya kutosha. Nimefika nikamuaga, ilikuwa tu sina interest naye, si ndio? Lakini ilikuwa simple, so mmoja au wawili, shakutana na mademu watatu, nimechapa wote kwa hii tu trick. Yeah. Tafuta conversation starter kwa sababu wengi hawawezi, wengi wanaume wengi wanatongoza kwa simu. Wewe ukiwa unaenda live automatically unakuwa tofauti na yule ambaye anatumia simu. Wewe unaonekana confident na more masculine kuliko yule ambaye anatumia namba za simu kumtongoza. Tushazungumzia ile kwenye video ya texting. Umeona, kwa kama mwanaume nenda hii wiki nzima jifunze kutafuta tu conversation starter. Chochote, unarudia chochote. Oh, nywele zako umeziweka vizuri, mambo. Afu nilikuwa nakupita sijakwambia nywele zako umeziweka vizuri kinoma. Damn. Oh, asante. Wow, umesuka wapi? Au bei ghali, nikaa bei ghali. Na unaelekea wapi bibi? Mbona unatembea taratibu hivi? Umeona? Eh? Au yuko anatembea faster, shakupa open up ya faster. Hizo zinaitwaga open au conversation starter. Learn wiki nzima hiyo bro, spend ukiwa unajifunza conversation starter, itakusaidia sana kwenye approaches zako.